Kwamba tuseme kwamba ilikuwa ni yeye, no, nimekutana na wanawake wengi bro ambao kwamba style zao zilikuwa ni hizo. Alafu kuna kipindi nafika kuna feeling ya hisia za kiume, nafanya mambo hasira yani, ndio nasahau kila kitu. Kwa sababu nafanya mazoezi mingi kwa hasira, nachoka, nakuwa sina feeling, nikirudi nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi. Yani sijui unanielewa, kwa ajili tu ya mapenzi. Sometimes unakuta hata shule yenyewe mahudhurio unakuta ufanyi vizuri kwa sababu natumia muda mwingi hisia kumfikiria mtu, yani muda mwingi unatengeneza nifanye nini ili azidi kunipenda. Sijui unanielewa? Maana kitu ambacho nilikuwa nakiamini sasa yani zaidi ni pale mzee wangu alipokuwa ananiambia, mwanangu, katika mahusiano mwanaume ndo mtu ambaye anaweza kuijenga ndoa yake na mwanaume ndo mtu ambaye kwamba anaweza kubomoa ndoa yake. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa kila siku mzee anavyoniambia vile, naamini hata katika mahusiano haya yetu ya kawaida kwamba mimi ndo naweza nikafanya mahusiano yazidi kumove au mimi ndo naweza nikafanya mahusiano yazidi kuharibika. Kwa hiyo nilikuta mimi hapa natumia nguvu nyingi kutengeneza mahusiano yawepo, ingali mtu wangu ambaye namtengenezea mahusiano yawepo tayari before alishatengeneza attention ya kuwa mimi kwa huyu mtu nipo kwa ajili ya status. Kuna party wapi, naenda kwenye party na D kwa sababu ana status. Lakini kwenye swala zima la mahusiano na vitu vya mahusiano mimi sipo na D, mimi nina mtu wangu. Lakini muda huo mpaka mimi nimekubali kwamba natoka na wewe naenda kwenye watu wangu, naenda natoka na wewe naenda katika status yangu, ina maana mimi tayari nimesha kupitisha kwangu mimi binafsi na kwa watu wangu. Sijui unanielewa. Watu wangu tayari nimeshatengeneza attention na wanajua kuwa wewe ni wa kwangu mimi. Sijui unanielewa. Yaani mimi nimeshajishow na wewe ndio kitu ambacho ulikuwa unataka mimi nijishow kwa ajili ya faida yako, yani kwa ajili ya faida yake. Sijui unanielewa bro. Kwa hiyo ikanikuta na nigarimu binafsi. Kwa sababu unajua mwanamke bro ni mtu mbaya sana, lakini mwanamke pia ni mtu mzuri, kwa sababu kuna kauli zinasema katika hatua za ukuaji unapofikia katika maamuzi sahihi ya maisha ni ya ndoa, ukimpata mwanamke mwenye akili anaweza akafanya ukafanikiwa zaidi kimaisha, na ukimpata mwanamke mpumbavu anaweza akafanya ukafeli sana kimaisha, yani ukatokomea sana kimaisha. Huo msemo naukubali, ingawa bado pia ni wanawake bro mpaka leo mimi wamekuwa wakinitatiza. Wakinitatiza kwa sababu gani? Wakinitatiza kwa sababu moja tu. Wanawake wote, yani mpaka leo nimejenga katika attention yangu ya akili kuamini wanawake wote ni jamii moja. Yani siamini mpaka imefikia kwamba siamini kwamba mwanamke anaweza akakufanya ukatulia, kwa sababu bro ni sijui nisemeje.
Okay, umezungumza kwamba ni jamii moja, pengine ni tukio gani ambao pengine huyo first girl wako alikufanyia na ukaona the same na wengine ambao uliopita nao?
Naweza kukupa tukio ambalo sio moja, ni zaidi ya moja. So naweza kukupa girl ambalo nimemzungumzia hapa kwamba nilikuwa naye, lakini alikuwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya status. Lakini baadaye akatokea mchizi ambaye ni mchizi wangu. Yaani mchizi wangu kabisa, ni ambaye napoa naye na ball naye, ni mwanzo mwisho yani. So unajua kwenye matukio yangu yote mimi navimba naye, yani fresh, ni mtu ambaye tayari nimeshampitisha. Naye akaja kuwa na status fulani kwa upande wake. Cha ajabu kilichokuja kutokea, yule demo kaja kuwa snitch. Si alikuwa nami kwa ajili ya status, akanislide akampata mchizi tena kwa ajili ya status.
Kwa maana mapenzi yake ni kama ya kufuata kitu fulani.
Yeah, ndicho ninacho meaning kwamba kuwa na mimi kwa ajili ya mapenzi, alikuwa na mimi kwa ajili ya status. Ndio maana baadaye alipotokea mchizi pembeni yangu ambaye ana status na yeye akanislide akafuata status. Sijui umenielewa bro. Kwa hiyo kile kitu kiliniumiza sana, kwa sababu kwanza demo alizingua sana, kwa sababu alikuwa anajua kama yule mimi ni mshikaji wangu. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, hata kama kweli hakuwa na mimi kimapenzi, alikuwa na mimi kwa ajili ya status, lakini haikuwa sahihi kutembea naye kwa sababu mimi ni mshikaji wangu. Sijui unanielewa bro. Yaani haikuwa sahihi kutembea naye kwa sababu mimi ni mshikaji wangu. Lakini pia mshikaji alizingua kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba yule mimi ni demu wangu. Sijui unanisoma. Kwa hiyo mpaka kutembea naye pia aliniletea snitch. Kwa hiyo kupitia kitu kile pale kanifanya ninichukie wanangu, nichukie wanawake wengi sana sana, yani nichukie asilimia wanawake wote.
Kwa sababu bro, mimi nikwambia nimempitisha mto. Mimi sio malaya, sio playboy bro. Sijui unanielewa.
Na ulikuwa naye kwenye mahusiano huyo mwanamke kwa muda gani?
Takriban hata miaka 4. Yaani miaka 4, alafu miaka 4 yote ambayo nimeishi naye alikuwa anaishi na mimi kwa ajili ya status.
Na makucha yake alikuja kuyatoa baada ya kipindi mahusiano yenu yamefikia muda gani?
Dah bro, sijui nikwambiaje. Mahusiano yake, makucha yake, unajua mimi nimekulia Tanga. Alafu Tanga wenyewe kuna kauli inasema mapenzi ndipo alipozaliwa. Unajua sometimes mimi ni gentle sana bro. Yaani ugentle wangu unafikia kwamba hadi ile mimi siwezi kumfuatilia demu. Alafu mimi kitu kingine ambacho kwamba huwaga naamini kwamba demu ukiwa unampenda ili mdumu, usimfuatilie sana. Shanisoma, wewe pambana tu, play part yako. Fanya vile vitu ambavyo vinastahili demu kufanyia ili azidi kukupenda, lakini usimfuatilie sana. Sijui unanisoma. Kwa ile pale pia huenda ndio ikawa sababu kubwa ya mimi hapa kuchelewa kuona makucha yake. Sijui umenisoma, kwa sababu nilikuwa sina chochote ambacho namfuatilia, siwezi kumfuatilia wala sitaki kusikia kitu chochote kuhusu yule demu. Yaani hata mshikaji wangu wote asiniletee story kuhusu yule demu. Sijui umemkuta kafanya nini, sijui nini. Mimi hizo story nilikuwa sitaki. Na ndio jinsi nilivyo mpaka leo, sitaki story kuhusu demu wangu. Na wala siwezi kumfuatilia demu wangu ambaye na niko naye katika mahusiano. Sijui unanisoma bro. Kwa issue ile pale naona pia ndio ilipelekea mpaka niishi naye takriban miaka 4, alafu nisigundue makucha yake. Yaani mpaka nafika miaka 4 ndio naanza kuona makucha yake. Sijui unanisoma bro. Yaani nafikiri hicho ndio kitu cha kwanza ambacho alinifanyia na ndio kitu cha mwisho ambacho alinifanyia, kwa sababu mimi napenda sana, ila nikiumizwa ni mtu anabadilika faster. Yeah, yani maana kwa sababu kuna kitu naamini, once a cheater always a cheater. Sijui unanielewa bro. Kwa hiyo mimi ukishanikosea sihitaji excuse. Sijui unanielewa bro, lakini kipindi ambapo tupo katika relation, mimi ni mtu mmoja ambaye kwamba anajitoa kwa kila kitu. Kwa sababu nimekupenda afu nimemaanisha, mpaka nimekushow kwamba namaanisha. Sijui unanielewa. Alafu unapokuja kunikosea mimi sihitaji excuse, kwa sababu ule muda ambao nimepoteza kwako, ningestiki mimi katika mishe zangu na harakati zangu nyingine, ningefika mbali zaidi ya pale. Kwa hiyo umenikwamisha, na maana wewe ni adui wa maisha yangu. Sijui unanielewa bro. Kwa kuwa once a cheater always a cheater, siwezi kuwa na mtu kama huyo. Ndio maana nakuwaga sihitaji excuse. Kwa hiyo ndo basi, yani issue ilikuwa ni hivyo. Baada ya kuni cheat kama hivyo, iliniuma kwa kweli, sababu hata familia yangu ilikuwa inajua. Maana mimi mama yangu mnyamwezi sana. Mama yangu mimi ni mshikaji sana, hana noma. Umeona, ana feel yani ni mtu ambaye ana support hata harakati zangu binafsi, ananipambania sana. Umeona? Kwa hiyo anakuwa gani ana noma. Kwa hiyo yani mama yangu amekuwa ni mshikaji ambaye kwamba mimi naweza kumshirikisha kitu changu chochote. Maana kuna watu wanasema baba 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 ya baba, babangu simpingi. Si unajua ni mtu ambaye anasupport harakati zangu, lakini mama yangu naye ni mnyamwezi sana ambaye anasupport harakati zangu pia, ambaye kwamba siwezi kuwa na kitu mimi mamangu asijue. Sijui unanielewa bro. Kwa mimi niko shule, yani nipo katika harakati zile za mahusiano yangu mimi hapa. Bimdashi alikuwa anajua, alikuwa anakemea, lakini alikuwa anajua. Kwa mpaka mimi nimekushua au nimekutambulisha kwa mama yangu, mama yangu mimi anakujua, nimekupa samani mzee. Alafu unapokuja kuniletea hivyo, unapokuja kunicheat kama hivyo, ina maana siwezi kuwa na excuse tena na wewe. Sijui unanielewa bro. Kwa hiyo imeenda dakika mwisho imebaki tu kama washikaji, lakini hiyo ilikuwa kwa demu mmoja. Kwamba tuseme kwamba ilikuwa ni yeye, no, nimekutana na wanawake wengi bro ambao kwamba style zao zilikuwa ni hizo. So unajua sisi ni wanaume, naachana na girl, alafu nasema mimi hapa naachana na mapenzi. Alafu kuna kipindi nafika kuna feeling na hisia za kiume kama gentle.
Na huwa anakaa kwa muda gani baada ya kumove kutoka relationship ambayo ilikuwa imekuacha wewe mpaka kujoin na mwanamke mwingine?
Mimi natumiaga, sijawahi kugundua natumia muda gani kwa sababu sifuatiliagi, lakini kitu ambacho nimekinukuu, nikishakuwa nipo nje ya mahusiano, natumiaga muda wa kufanya mazoezi mingi mpaka mazoezi yatakaponikubali, basi ujue ndo nitakuwa ninaweza tena kurudi katika mahusiano, kwa sababu muda ambao nafanya mazoezi mingi kwa hasira, yani ndo nasahau kila kitu.
Kwa sababu nafanya mazoezi mingi kwa hasira, nachoka, nakuwa sina feeling, nikirudi nimechoka, stress zangu no basi. Kwa hiyo pale inanigharimu muda mwingi sana mpaka stress zinakuja zinaondoka, mpaka nakuwa naifanya mazoezi najifeel, ina maana nimesahau. Hapo ndo naweza hisia nyingine zinaweza kujitengeneza, kwa sababu japokuwa nakuwa nakumbuka, ila hisia zinaweza kujitengeneza kwa sababu mimi ni mwanaume, alafu nina matamanio, alafu ni gentleman. So unajua bro, ya kwa maji inabidi ufanye ki gentleman. So unajua bro, kwa yani inakuwaga ni hivyo, lakini sijawahi kupima kwamba natumiaga muda gani, usema labda mwezi, miezi, mwaka, no. Ila ya ndo hivyo yani, sijawahi kupima nikagundua natumiaga muda gani. Ila issue ni hiyo, nikipiga sana tizi nini mpaka nafika kipindi nasahau fresh nakuwa ya
Kwa mahusiano yako hapo unasema alikuwa amekuumiza, pengine kuna kitu gani umejifunza?
da. Kwenye kitu ambacho nimejifunza bro, unapokuwa katika mahusiano nimejifunza kuwa mahusiano yani relation. Relation ni mdudu mbaya. Yaani relation ni ya mahusiano ni adui mbaya. Yaani ni adui ambaye kwamba hafai kushirikishwa kwenye kitu chochote cha maisha yako na mafanikio yako. Kwa sababu mahusiano ndio yalifanya nisifanye vizuri shule. Kwa sababu mahusiano yalipohusisha na shule, hata nyumbani na wazazi na familia yangu, siende sawa kuonekana na baadhi ya tabia chafu. Ni mahusiano. Lakini mahusiano hayo hayo ukija kuyachanganya katika harakati zako za kazi, kazi zako binafsi, yanakukwamisha kama ikiwa mahusiano ya miayusho, kwa yanakuwa ni adui, yani hafai kushirikishwa kabisa. Mahusiano hayo hayo yanaweza yani mahusiano ni adui ambaye kwamba usimchanganye na kitu kingine. Sijui unanielewa bro. Inapofikia kwamba unataka kuwa kwenye mahusiano, kuwa kwenye mahusiano. Na ndio maana sasa hivi nimeamua kuwa kwenye harakati zangu za sanaa muziki, nimeamua kuwa kwenye muziki, sio kuwa kwenye mahusiano. Sijui umenisoma bro, kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano alafu na mix kwenye kitu kingine, huwezi kuwa na kazi mbili kwa wakati mmoja. Lazima uwe makini sehemu moja. Sijui umenielewa bro. Yaani lazima uwe makini, sababu huwezi kuniambia wewe nakupa sasa hivi gari, uko barabarani unaendesha gari ukaacha kuwa makini, alafu nakupa tena kazi wewe si ni presenter, alafu nakuja tunafanya interview kama hivi ukaacha kuwa makini. Lazima uninukuu alafu unipe maswali, si ndio? Kwa lazima pia uwe makini. Kwa kazi zote mbili hizo hapo, kwamba leo ufanye hivi ukufanya hivi, huwezi kufanya kwa wakati mmoja, si ndio bro? Lazima kuna sehemu utakao makini, itabidi uchague base kwenye magari au base kwenye presenter, si ndio bro? Kwa hata katika mahusiano hivyo hivyo, unapokuwa katika mahusiano afu na harakati zako nyingine, inabidi ile mahusiano yako yadumu, base kwenye mahusiano. Muda mwingi utumie katika mahusiano, mahusiano yako yatadumu. Lakini muda mwingi katika mahusiano, muda mwingi katika kazi, lazima kitu kimoja kidumu. Ndio nakuta ukibezi kwenye mahusiano, wanawake wana ushawishi, unapoteza upande mmoja. Kwa mahusiano ni adui kama una future yako nyingine. Ukimchanganya na kitu kingine lazima akushinde, kwa sababu wanawake wana ushawishi. So unajua bro, na ndio maana unakuta unasikia sijui labda sijui labda unakuta mabosi sijui madem zao wanatembea na vibenteni, umeona? Ile sio kwamba nachukulia mabosi wa kupongea, nachukulia kwa mabosi wengi wanakuwa sijui wanazingua nini kwenye show. So kweli sometimes ni harakati, unakuta mtu ni bosi uko busy anakimbilia mchongo, sijui unasoma, ana future ya kuwa nani zaidi, yani sio pale mnapomuona nyinyi, ana future ya kuwa nani zaidi. Ili awe nani zaidi inamgharimu muda mzee. Unakuta mtu kasafiri Marekani miezi mingapi, au Marekani mwaka, miaka miwili, anarudi Bongo. Sasa yule aliyomwacha huko ni mwanamke, na mwanamke ni binadamu, lazima awe na matamanio, kisayansi hiyo inajulikana, anafanya vile vitu na nani, unakuta anatoka na kibenteni. Lakini sio kwamba yule bosi jogoo apande mtungi au apige show, no, yuko fresh, lakini sasa muda wa kazi inabidi apige kazi. Kwa unapoenda kupiga kazi mahusiano yanakuumiza. Unaona jinsi gani hafai kuchanganywa. Na ukisema busy kwenye mahusiano huku na huko na pia michongo inafeli, huwezi kufikia ambapo umetarget kufika. Sijui unanielewa?
Kwa maana kwa upande huo wa kwako sasa kwenye mahusiano huwezi kaingia sasa hivi.
Ya, kwenye mahusiano kwa sasa hivi siwezi nikaingia. Yaani kwenye mahusiano sasa hivi siwezi nikaingia. Sasa hivi mimi nakazia future yangu. Na namshukuru Mungu nauona mwanga.
Inabidi nikazie mpaka nivuke au niruke ya mashimo ambayo yako mbele yangu. Sijui unanielewa bro. Kwa kuwa nimeamua kwenda, inabidi niende.
Okay, pengine una jambo gani sasa kumalizia malizia, maana kama ushauri umetoa kwa vijana wenzetu hapo la kumalizia.
Ambacho namalizia ni kitu kimoja tu kwa vijana wenzangu ambao tunapambana kama mimi. Mimi mwenyewe ni artist D-Skills, nadhani mnanifahamu. Hamna soni jua D-Skills, yote mnanifahamu. Na wasoni jua pia naombeni wazidi kunifuatilia kama D-Skills, D-Kala, umeona? Ila kikubwa ambacho na washauri vijana wenzangu, tunapoamua kuingia kwenye mahusiano tu tunamaanisha, kwa sababu mahusiano yanaweza akafanya tukafika au yakatufelisha. Sijui unanielewa? Hiko ndio kitu ambacho nawaambia vijana wenzangu, kwa sababu mahusiano sio kitu cha kuiga, mahusiano hayashauriwi. Sijui unanielewa bro. Kwa unapoingia kwenye mahusiano, kwa sababu nani kaingia kwenye mahusiano alafu wewe kipindi chako hauko tayari, ujue atakuadhibu tu. Yaani mahusiano ni fimbo, na ndio maana nakuhakikishia katika ndoa zote za Watanzania hazimalizi miezi mitatu, hazimalizi yani kwanza ukiisha mwaka salama. Kwanza ndoa zote za Watanzania ikimaliza mwaka salama, ujue hiyo hawalengi katika ndoa kidogo walikuwa wanajielewa kidogo, lakini hawamalizi miaka 5 bila kutokea kitu cha ajabu, hata watu kutengana kwanza. Hizo ni ndoa zote za Watanzania, na wapo Watanzania ambao wamevuka katika hivyo hiyo wanapita miaka 5 hawajagombana, mpaka miaka 10 wanaishi bila kugombana. Hao ni watu wenye neema zao za Mwenyezi Mungu wa miaka mingi kidogo nyuma, lakini sio kwa kizazi hiki cha sasa hivi. Kizazi cha sasa hivi miezi mingapi, miaka mingapi ni hivi. Kwa sababu gani? Watu wengi wanafanya kwa kuiga. Oh, muda wako tayari, oh, anabidi mtu ngoja mimi nioe, nitafuta dem nini naoa. Lakini kumbe sometime pia wakati kama hujafika, wakati haujafika, wakati sahihi ni wa Mungu. So unajua bro, wakati wa Mungu ukifika utajikuta tu mwenyewe unaoa na haitakuwa na kipingamizi, kwa sababu atakuja mtu sahihi ambaye kwamba alikuwa ni future yako, Mungu ambaye kwamba alikuandalia, utaoa. Lakini wakati ikiwa sio sahihi, unaweza kuoa hata 10 alafu simpate sahihi ukaachana nao wote. Sijui unanielewa bro. Kwa hiyo issue ndio hivyo. Mimi naamini mwenyewe binafsi, yani mpaka sasa hivi wakati sahihi utafika kuwa katika relation. Siwezi kusema ni lini. Sasa hivi mimi napambania future yangu na muziki wangu, ndio maana hizi mambo nimeskip. Lakini kwamba wakati sahihi utafika, na ukifika wakati sahihi nitakuwa katika relation, kwa sababu mimi ni gentleman. So unajua bro, yeah, mimi ni gentleman. Kwa kuna kipindi kitafika nitakuwa katika relation fresh kabisa. Yeah, ila kitu cha mahusiano ni kitu ambacho kinahitaji muda na wakati. Usiige, kwa sababu mahusiano hayashauriki, alafu mahusiano ni magumu. Ukitaka kujua mahusiano ni magumu, wewe Mtanzania mwenzangu ambaye unanisikiliza, au kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza, angalia ndoa ya jirani yako, ni ya jirani yako, ndani ya mwaka mmoja kunatokea vitu vingapi? Alafu najua tu utanipa majibu. Najua tutajua kitu gani nakizungumzia. Yaani usiangalie wapi wala wapi. Mtihani mdogo, angalia kwa jirani yako. Najua katika sehemu ambayo upo na kuzunguka lazima kuna watu ambao katika mahusiano wa sasa ya ndoa. Kwa hiyo uta improve nini nakizungumzia. Kwa hiyo issue ni wakati wa Mungu ukifika tunaoa. Ila kama wakati hujafika tusilazimishe kuoa, kwa sababu ndoa ni majukumu, alafu ndoa pia ni akili timamu. Alafu ndoa pia ni busara na hekima ambazo zinatolewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unapokuwa tayari kuoa hakuna kinachoshindikana. Hata kama huna hela utaoa. Hata kama huna nyumba na gari utaoa. Lakini wakati wa Mungu ukiwa umefika. Ila wakati wa Mungu ukiwa hujafika yatakusumbua tu mahusiano. Na sasa hii hivyo yatakusumbua tu mahusiano.
Okay, basi ni hayo tu ambayo tuko nao siku ya leo. Mfuatiliaji wetu wa Fety Media, subscribe, turn notification, share ndugu jamaa rafiki wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huku Fety Media. Tunapatikana Instagram kama Fety Media, follow and follow back. Kuna mkasa wako tutafute, tutafanya interview, lakini kwa sasa ni Dar es Salaam tu. Fety Media, better for life. Asante.